Isaya 61. Isaya 61. Naomba nisome Isaya 61 ule mstari wa 4. Inasema, nao watajenga mahali pakale palipoharibiwa, watapainua mahali palipokuwa ukiwa zamani, watatengeneza miji iliyoharibiwa, mahali palipoachwa kizazi baada ya kizazi, mahali palipoachwa kizazi baada ya kizazi, yaani mahali palipoachwa, yaani mahali palipoachwa kizazi baada ya kizazi. Hakuna aliyeumbiwa kuwa maskini. Hakuna familia imeumbiwa kuwa maskini. Hakuna mtu ameumbiwa kuwa maskini. Watu wote wameumbiwa wafanikiwe. Watu wote wameumbiwa watajirike. Lakini kinachowashikilia, kuna mahali imeharibiwa kizazi baada ya kizazi. Hata ukifanya biashara utapata hela ya kula, lakini si ya kusaidia wengine, si ya kusaidia maisha ya wengine, kwa sababu kuna msingi umeharibiwa. Malango ya kuzimu ama malango ya kuzimu yamewekwa, ama kitu cha kuzimu kimewekwa kwenye ukoo wenu au kwenye boma yenu, wakawa wanalenga kwamba huyo akizaliwa atakuwa nani baadaye. Ndio maana kitabu cha Hesabu 20 na ngapi? Hesabu 24 ule mstari wa 17. Namuona lakini si sasa, namtazama lakini si karibu. Nyota itatokea katika Yakobo. Nyota, nyota, sikia, namuona lakini si sasa, namtazama lakini si karibu. Lakini anasema naiona nyota ikitokea. Maana yake kwenye kizazi cha Yakobo naiona nyota, naiona nyota ya kifalme, naiona nyota, naona mtu atazaliwa, kazi yake atabomoa roho ya umaskini kwenye familia yao. Namuona mtu atazaliwa, atasaidia ukoo mwingine wa kule atakapoolewa. Kwa nini? Kwa sababu hiyo ukoo ni maskini. Kwa hiyo huyo binti anazaliwa aende kusaidia ukoo mwingine, atengeneze kizazi kilichobarikiwa, atengeneze kizazi kilichobarikiwa, atengeneze kizazi cha wafanyabiashara, kizazi cha uongozi, kizazi cha matajiri, kizazi cha kubuni mipango, kizazi cha kuunda vitu, kizazi cha kutengeneza teknolojia. Je, hiyo kizazi tunayo leo? Tunayo leo? Tunayo? Hatuna. Hatuna. Na hii kizazi cha nyoka inapambana na kizazi cha Mungu, inapambana na watu wa Mungu. Na ukitaka kujua vitu, anza cha kwako. Hiyo vita utakayopigwa hautawahi ona maisha yako yote. Roho ya nyoka inaamka, kizazi cha majoka kinaamka, kinapambana na nyumba unayojenga, kinapambana na biashara unayoifanya, inapambana na watoto unawasomesha kwa shida, hawakusaidii. Mwisho wa siku mtoto anakufa, uliyemsomesha kwa gharama akapata kazi, ghafla unaenda kumzika. Umeomba binti yako aolewe au kijana wako, tena kwa harusi kubwa. Mwisho wa siku unashangaa huyo binti amekufa ama huyo kijana amekufa. Ni roho gani inayofanya kazi? Ni roho ipi? Maana yake ni roho inayoangalia nyota ya kizazi, kwamba hiki kizazi kitazaliwa. Haujanielewa, haujanielewa. Wakati Yesu anazaliwa, wakati Yesu anazaliwa, nini kilitokea? Kizazi, watoto waliozaliwa pamoja na Yesu walilipa gharama, waliuawa, waliuawa. Yesu, Mungu akamwambia Yusufu, nenda ukamkimbize mtoto Misri, maana Herode anataka kuua, anatafuta. Kwenye hiki kizazi tunaona mtu atakuwa rais, tunaona wafanyabiashara, tunaona manabii. Na hii vita ya sasa ni manabii wanapigwa vita na kizazi cha nyoka. Yesu alipozaliwa, si watoto wote wa kiume waliuawa? Si waliuawa?
Si waliuawa? Je, wakati Musa anazaliwa nini kilikuwa kinatokea? Farao akasemaje? Watoto wote wa kiume wafanyaje? Watoto wote wa kiume wauawe. Maana yake kizazi cha Musa ama rika la Musa ama waliozaliwa kipindi cha Musa ama waliozaliwa kwa pamoja, kwamba wauawe kisa Musa anazaliwa, kisa Yesu anazaliwa. Kwenye familia wanajua kizazi hiki ni cha aina gani, na ndio maana kuzimu hupambana na uzao wa mwanamke, hupambana na tumbo la mwanamke. Vita yako kubwa ni kwa sababu kizazi chako ni kizazi kilichobarikiwa. Mapepo wanapambana na wewe ili ile ndoto isitokee ama isitimie. Jamani, tunaelewana? Wangapi wananielewa? Tupungiane kama unanielewa. Sema katika jina la Yesu, natoa kizazi changu, natoa, natoa. Sema natetemesha misingi ya kuzimu. Sema nabomoa misingi ya kuzimu kwa jina la Yesu. Sema natetemesha, sema nabomoa kwa jina la Yesu. Inua mikono juu hivyo. Sema ewe kuzimu, chini, taharuki, achia kizazi changu, achia kizazi changu. Sikia, shusha mkono. Dada mmoja nilikutana siku moja, miaka mingi kidogo. Huyo dada hajaolewa na hana mtoto na hakuna mwanaume anamsemesha, hata message tu ya mwanaume haipo. Si kwamba ni mbaya, ni mzuri, lakini anasema mwaka wa 1886 bibi yao aliteswa na babu yake. Yule bibi akageuza, akaenda kwenye jangwa, akageuza nguo, akasema hakuna mtu, yani hakuna mtu wa kitovu changu atakayeolewa na kuyapitia haya mateso niliyoyapitia. Mtu wa kitovu. Huyo dada anaomba aolewe, lakini kuna bibi ametamka kwamba mtu anayetokana na kitovu chake hataolewa. Unaelewa? Kuna mambo tunayoyapitia ni mambo ya vizazi na vizazi, kwamba tunaona mtu atazaliwa, huyu mtu atakuwa tajiri na atakuwa na nyota kubwa, tumuue. Na ndio maana mpaka sasa hivi roho ya mauti inakufuatilia. Kwa nini roho ya mauti inakufuatilia? Kwa nini sisi kila siku tushughulikie roho ya mauti? Kwa nini sisi kila siku tunahangaikia na mapepo? Maana yake ni mapepo yaliyoandaliwa kutoka kizazi na kizazi kuja kukushambulia wewe tu. Kwa hiyo anasema namuona lakini si sasa, namtazama lakini si karibu. Nyota itatokea katika Yakobo, nyota itatokea. Wanashughulika na matokeo kwamba huyu ni nani atakayezaliwa. Huyu mtu akizaliwa maisha yetu yatabadilika, ama huyu mtu akizaliwa uchawi utabomoka, ama maagano ya familia yatabomoka. Kwenye kitabu cha Wafalme, kitabu cha Wafalme wa kwanza, Wafalme wa kwanza sura ya 13 mstari wa kwanza. Tazama na tazama, akatoka mtu wa Mungu katika Yuda kwa neno la Bwana, akafika Betheli.
Naye Yeroboamu alikuwa akisimama penye madhabahu afukize uvumba. Basi mtu huyo akapiga kelele juu ya madhabahu kwa neno la Bwana, akasema, e madhabahu, madhabahu, Bwana asema hivi, angalia mtoto atazaliwa katika nyumba ya Daudi. Angalia mtoto atazaliwa katika nyumba ya Daudi, jina lake Yosia, na juu yako atawachinja makuhani wa mahali pa juu wanaofukiza uvumba juu yako, na mifupa ya watu itateketezwa juu yako. Akatoa ishara siku ile ile, akasema, hii ndio ishara aliyonena Bwana, tazama madhabahu itapasuka na majivu yaliyo juu yake yatamwagika. Kwamba kila aliyezaliwa amezaliwa kwa kusudi, na kuzimu wanashughulikia kusudi ulilozaliwa nalo. Na ndio maana nikasema kwenye kipindi kwamba apataye mke apata nini? Nini? Kitu chema. Apataye mke apata nini? Sema kitu chema. Kumbe si kila mtu anaweza pata kitu chema, si ndio? Alafu anasema naye amefanyaje? Naye apata kibali. Naye apata nini? Wapi? Kwa Bwana ama mbele za Bwana? Ina maana apataye mke apata kitu chema, naye atapata kibali, ama naye amepata kibali mbele za Bwana ama mbele za Mungu. Ikiwa anayepata mke amepata kitu chema, na yeye huyo mtu aliyepata kitu chema anatengeneza kibali. Maana yake huyo mwanamke ama kizazi cha mwanamke kilichozaliwa kimezaliwa kutengeneza kibali cha mwanaume. Kwa hiyo mapepo na wachawi na mashetani hupambana na mwanamke kwa sababu mwanamke amebeba kibali cha mwanamume. Hata kama mwanaume ni maskini, lazima atajirike kwa sababu mwanamke ni kibali cha mwanaume. Hata kama hamtakubaliana na mimi, ndio imeandikwa. Tena Biblia inasema, tazama naumba jambo jipya duniani. Ehe. Tazama naumba jambo jipya duniani. Ehe. Nani? Tazama naumba jambo jipya duniani. Ehe. Mwanamke atamlinda. Mwanamke ni mlinzi. Jambo jipya. Biblia inasema jambo jipya. Jambo, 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 jambo. Kwa nini shetani hupambana na mwanamke? Kwa sababu mwanamke anaweza kulinda biashara ya mwanaume, anaweza akalinda. Mwanamke ni mwanajeshi. Si Biblia inasema wanawake watangazao habari ni nini? Ni jeshi? Ni jeshi? Hivi mfano, wakati unaomba, unalia, unahisi mume wako haliagi moyoni, anatoaga machozi, analia tu, analia tu, analia tu. Sasa vita ya mwanamke na kuzimu ni kwa sababu kuna wanaume wanatafutwa sijui, ngoja naomba nisome Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume sura ya 19. Matendo ya Mitume sura ya 19. Matendo ya Mitume sura ya 19 ule mstari wa 23. Sikiliza kwa makini. Wakati huo kukatokea ghasia si haba katika habari ya njia ile, njia ya wokovu.
Kwa maana mtu mmoja jina lake Demetrio, mfua fedha, alikuwa akifanya vihekalu vya fedha vya Artemi. Alikuwa akiwapatia mafundi faida nyingi. Akawakusanya hao pamoja na wengine wenye kazi ile ile, akasema, sikia, enyi wanaume, mnajua ya kuwa utajiri wetu hutoka katika kazi hii. Enyi wanaume, ina maana huyo Artemi ama hivi vihekalu vya Artemi ni mungu mke aliyeabudiwa kule Efeso. Ni mungu mke anayejua mwanamke ni wa aina gani, mwanamke ni nani. Yaani unajua sisi tunaweza kumwangalia huyu ni mwanamke, lakini mwanamke ni nani? Sasa hawa wanaume walikuwa wanaenda kuchukua utajiri kwenye hekalu la mungu mke. Hivi mnajua Sulemani na utajiri wake wote na hekima yake yote, siku moja alienda kumwabudu mungu mke. Anaitwaje? Alienda kumwabudu mungu mke. Kuna siri gani hapo? Alienda kumwabudu mungu mke. Ina maana ukiona biashara ya mume wako ama ya mwanaume, ama mwanaume amekosa kazi na umeolewa na mume wako na hana kazi, na bado unakuja unasema mtumishi. Yaani nawashangaa wale wanaokuombea eti mtumishi, mume wangu hanisaidii, ninaomba tuombe afukuzwe kazi. Huyo ni mungu Artemi anakuambia hivyo, mume afukuzwe ili asikusaidie. Na unaenda uone aibu kabisa mtumishi, na unatoa sadaka. Nitakula hiyo sadaka na sitaomba. Nitakula hiyo sadaka na siombi. Na nikigundua hivyo, na usiwahi nifuata nimkuombee mume wako afukuzwe kazi, ni kuloka huko. Na kama uko hapa upone. Wewe hata kama hakusikilizi, tazama naumba jambo jipya duniani. Nani? Mwanamke atafanyaje? Mlinzi akipigwa ana nguvu. Mlinzi akivamiwa nchi imevamiwa. Mlinzi akivamiwa kampuni imevamiwa. Mlinzi akivamiwa ina maana turudi nyuma. Ukiona uharibifu wowote, kuna mahali mlinzi hajaomba sawa sawa, na ndio maana ndani ya hizo siku saba tunazoziendea, ninawaomba tuingie kwenye maombi. Kama ni mwanaume, omba, jitoe katikati ya Mungu mke aliyekamata nyota yako ya biashara ama nyota yako ya kazi. Kama ni mwanamke, omba huyo Mungu mke Artemi aachie kizazi chako, aachie mume wako. Wangapi wananielewa kidogo? Tunaelewana kidogo? Kwa hiyo ukiona hivyo, kuna Mungu mke anayejua huyu mwanamke amebeba nini na kazi yake ni nini. Anaendelea kusema mstari ule wa 27, si kwamba kazi hii yetu ina hatari ya kudharauliwa tu, bali na hekalu la mungu mke aliye mkuu Artemi kuhesabiwa si kitu. Si kwamba kazi hii yetu ina hatari ya kudharauliwa tu, bali na hekalu la mungu mke. Hekalu la mungu mke kudharauliwa, kuonekana si kitu. Maana yake Paulo wakati anahubiri habari za Yesu, jambo la kwanza alienda kushughulikia mungu Artemi ama mungu mke anayeitwa Artemi, aliyeenda kushughulikia ama aliyekamata uchumi wa wale watu.
Uchumi wa wanaume unaendeshwa na huyo mwanamke. Ina maana ili wapate utajiri wanaenda kwa huyo mwanamke, wanaenda wanatoa makafara. Yawezekana kuna mahali umeingizwa bila wewe kujua. Leo tunatetemesha misingi ya kuzimu kwa jina la Yesu. Kitabu cha Luka 8. Kitabu cha Luka 8 mstari wa 2. Na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na pepo wabaya na magonjwa wakaponywa. Nao ni Mariamu aitwaye Magdalena aliyetokwa na pepo 7, na Yohana mkwewe Kuza, wakili wake Herode, na Susana, na wengine wengi waliokuwa wakimhudumia kwa mali zao. Yaani hawa wanawake walikuwa wanamhudumia Yesu kwa nini? Kwa mali zao. Kuna kwenye mitandao kuna kejeli inatokea. Ukitaka mtumishi, mchungaji akitaka hela, akitaka gari, kama mimi nataka hama. Sasa hii nimetoka kwenye hama, nataka kununua ndege. Sema ndege. Hela ya ndege ipo. Fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Ni si tu akili la kuwezekana imelogwa kwa sababu Himidi, unajua watu ambao hawakuokoka na ambao wengine ndio wana ndege wengi. Kuna tajiri mmoja nimemwombea ana ndege elfu elfu na hajaokoka. Ndege elfu elfu. We angalia, niangalia kama unijui. Ndege elfu. Sema ndege elfu. Sema ndege elfu. Ndege elfu. Sasa saa hii nikisema nataka ndege, anaweza kutoa shauri lako. Kwa mfano nataka V8, ile V8 yangu ndio naitaka ile, haijaja mpaka leo. Nikasema muninunulie. Hata saa hii nikitaka si mnaweza mnunulia, ila Mungu atanipa, msinipe. Wakuniletea, na ukiniletea usiniletee iliyochoka. Nenda huko kapakia kwenye ndege, isipande meli, ipande ndege, itue hapo Kilimanjaro, nikaichukue niikalie. Wenye imani ndogo hula dagaa mboga mboga. Mi imani ni kubwa, naiona hiyo. Kama naweza ona kubarikiwa kwako, kama naweza ona kuinuliwa kwako, kama naweza, kwa nini na nisione ya kwangu? Narudia tena, wanasema mchungaji akitaka gari huchangiwa. Yesu aliwafungua wale wanawake walikuwa na mapepo, walikuwa wagonjwa, akawaponya, lakini wao walikuwa wanamhudumia kwa mali zao. Sema mali. Nataka uwe tajiri, nataka uwe tajiri, nataka uwe tajiri, nataka uwe tajiri, nataka uwe tajiri. Mwanaume uwe tajiri, mwanamke uwe tajiri, nataka uwe tajiri. Mungu abariki kazi yako, utajirike, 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 utajirike. Na mimi nikapata ufunuo, hakuna pepo inatolewa na hela, inatolewa kwa jina la Yesu. Tukifungua pepo likatoka, unaleta hela ya maiki, ya spika, ya mnara, ya redio kukaa hewani masaa.
24, maana ulikuwa ulale, sasa unalala. Ulikuwa ule chakula kizuri, sasa unakula. Kuna shida gani tukikuambia tunataka hela ya redio ama ya mnara? Kuna shida gani hapo? Ulikuwa hauna kazi, tukaomba ukapata. Zile mshahara ulete hapa wote, uweke hapa. Tulikuambia hauna mtoto. Usiwe kama dada mmoja. Huyo dada kama unanisikia nisamee, nitakutaja. Sio wewe. Amenunua gari, analeta 500 ya shukurani. Dada nisamee. Na nataka nikuponye. Unaleta 500 ni kwa sababu tu mwoga mwoga. Nikamwangalia. Kwanza afanani na 500. Unaleta 500, unanunua gari 500. Una aibu. Hiyo pelekee babako mzazi, atakufukuza. Kama babako mzazi umpi 500 kwenye send off ya rafiki yako unatoaga milioni 5, 500,000, shingapi tena? Milioni 2. Kwa Mungu unakuja hauna aibu. Unakuja na 500. Ulikuwa ufe na mtoto miezi 9 ukazaa, unakuja na 2,000 ya shukrani. Mungu amenisaidia. Hata daktari aliyekusaidia ulimpa hela kubwa kuliko ya shukrani. Ona hata aibu. Bahati nzuri hapa tusijuane. Hapa madhabahuni sitaki unijue na sitaki nikujue wewe. Na hata kama sijui mtu, hata kama unaniangalia nimekuona, sijui, hata kama ni wewe sijui. Hapa tu hapa, hata kama umewahi nipa 2,000, ni sema kweli ni mpenzi wa umebeba mimba miezi 9. Siku ya kujifungua umenusurika kufa. Unaleta shilingi 2,000. Kwenye uzazi ulikula shinga? Mungu aliyekuokoa unampelekea nini? Ndio maana shetani anakamata vizazi vyetu, anakamata watoto wetu, kwa sababu aina ya sadaka tunayoenda kuitoa ni aibu. Hiyo sadaka, hata saa hii ningesimama hapa, ni kwa sababu nimewaambia. Hata saa hii ningesimama hapa. Chukua hapa vizuri. Kila mtu na uhuru wake. Hata saa hii nisimame hapa niangalie vile mnaleta sadaka, alafu nione vile mmetendewa. Mimi tu ndo naweza kuwaambia. Mimi tu. Umetendewa hivi, mtoto amefaulu, umempa sadaka shilingi ngapi? Una aibu. Imetokeaje huko? Mungu kakutendea. Nani amepona hapo? Mimi sijawahi tena kumwambia mtu hata nikiona kuhusu sadaka, kwa sababu mmoja nilimwambia Roho Mtakatifu ananiambia utoe sadaka kiasi fulani, akaenda kunitangaza mahali. Kuanzia hapo, na alitesekaje na hiyo tatizo mpaka alipotoa ile sadaka na anatubu, ndio ikafunguka. Roho Mtakatifu akiniambia nitakuambia, hata kama hautoi, nitasema. Nitasema. Uoga mwiko. Mimi sio muoga. Tukitoka hapa madhabahuni, mimi nitakuwa kondoo. Naendeleaje bana?
Leo tumevaa sare bana, unajua eh? Huyu ni kaka yangu. Haleluya. Haleluya. Unaendeleaje? Haya, haya urudi. Kwa nini nasema hivyo? Kwa nini leo tukisema sadaka tunapigwa vita? Wale wanaotusema kuhusu sadaka, wao wametoa sadaka, wamechinja ng'ombe ili tu wewe ukijaribu kutoa kama yeye. Oh, hebu nyamaza. Nyamaza kimya. Weka mkono kichwani. Tufanye zoezi. Tufanye zoezi. Katika jina la Yesu. Tufanye zoezi. Wakati naongea hivi, ninaona watu wenye nyota kubwa, kizazi chenye nyota kubwa imetolewa sadaka kubwa na hawajui watatokaje kwenye hiyo shida. Kumbe kuzimu wamepokea sadaka. Tena wengine sadaka ya damu. Ndio wa kwanza waliotolewa sadaka kubwa. Waliotolewa sadaka kubwa. Waliotolewa sadaka kubwa wako wengi. Waliotolewa sadaka kubwa. Ninaongea na waliotolewa sadaka. Sadaka kubwa. Namwona mmoja ameenda kwa mganga, malango ya kuzimu imemkamata, ametolewa sadaka asiwe na uzao, asiwe na uzao, asiwe na uzao, asiwe na mtoto. Ameonekana kwenye tumbo lake ana mtoto mkubwa, ameonekana na kwenye tumbo lake ana mtoto mkubwa, lakini kwenye ulimwengu wa roho wametoa sadaka bila yeye kujua. Yuko wapi huyo? Njoo! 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 Kuna mama mmoja namuona ametolewa sadaka milioni 9, milioni 9, na anaomba kwa ajili ya mtoto, na anaomba kwa ajili ya mtoto, na anaomba kwa ajili ya mtoto. Amefungwa kwa sadaka ya milioni 9, na ninaona kwenye mkono wake wa kushoto kuna kitu kimefungwa. Haya, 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 natetemesha, natetemesha malango ya kuzimu. Fire, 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 toka, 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 toka. Bado huyo, bado huyo, bado huyo, bado huyo, bado. Kuna mama ametolewa, ana shida ya mtoto, mimba ya kwanza inaharibika, mimba ya pili inaharibika, katolewa sadaka milioni 9, katolewa sadaka na milioni 9, na ameendewa kwenye bahari, kwenye ziwa, kwenye ziwa, kwenye ziwa, yuko kwenye ziwa, anaota usiku anazini na watu wasiowajua, anaota usiku na ana shida ya uzazi, ana shida ya kizazi, ana shida ya kizazi. Haya, kimbia hiyo sadaka na iharibu. Saya achia pale paka pale mwisho, saya achia, toka, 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 toka. Bado tena huyo mama ana mtoto mkubwa, nabii mkubwa, atakuwa nabii na atakuwa kiongozi kwenye taifa, atakuwa nabii na atakuwa nabii, lakini mtoto wake atakuwa kiongozi mkubwa. Kwa hiyo kizazi chake kimekamatwa. Yule pale mwisho kuna wamama 37, 37, 37, 37 wamekamatwa na malango ya kuzimu, wamekamatwa na malango ya kuzimu. Haya, njoo jini maaba, jini maaba, jini maaba, jini maununa, jini makata, toka. Ehe, mwingine namuona amezaa watoto lakini mume wake hamtaki, mume wake hamtaki, mume wake hamtaki, mume wake hamtaki. Tena amezaa watoto wawili, tena amezaa watoto wawili. Huyo mwanaume amekamatwa kichawi, huyo mwanaume amekamatwa kichawi, huyo mwanaume amekamatwa kichawi, huyo mwanaume amekamatwa kichawi. Natetemesha malango ya kuzimu kwa jina la Yesu. Natetemesha malango ya kuzimu iliyokamata kizazi cha mwanamke, kizazi cha mwanaume kilichokamata watoto wake katika jina la Yesu. Toka. Bado, bado, bado. Yule Pale mwisho naona nyoka, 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 naona nyoka amemzingira mwanamke, tumbo lake, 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 tumbo lake. Eti wanasema huyo tukimwacha yeye na watoto wake, yeye na mume wake watakuwa matajiri sana, watakuwa matajiri sana. Wengine wamezuiwa wasiweze kufika leo, lakini kule kule walipo unafunguka, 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 unafunguka. Pokea upako, pokea, pokea kufunguliwa, pokea kufunguliwa, pokea kufunguliwa, pokea kufunguliwa, pokea kufunguliwa, pokea kwa jina la Yesu. Toka, toka, achia tumbo, achia tumbo. Ninamwona mama mmoja kitovu chake kimeunganishwa na kuzimu, kitovu kimeunganishwa na kuzimu, na namuona bibi wa kichawi, bibi wa kichawi anasema, kwa nini umeolewa? Kwa nini umeolewa? Na kwa nini unaenda kutajirisha huyo mwanaume? Kwa nini unaenda kumtajirisha huyo mwanaume? Kwa nini unaenda kumtajirisha huyo mwanaume? Kwa nini unaenda kumtajirisha huyo mwanaume? Milango ya kuzimu, tetemeka, tetemeka, misingi ya kuzimu, misingi ya kuzimu, achia, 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 achia. Huyo mwanaume aliyekamatwa, huyo mwanamke aliyekamatwa, achia, achia, achia. Bado, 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 bado. Namuona kwenye ulimwengu wa roho mwanamke mmoja anafukuzwa na nyoka sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, anafukuzwa na nyoka, anafukuzwa na nyoka. Wako katikati ya pori, wako katikati ya pori, tena anaenda kwa mganga huyo hapo. Funguka, toka. Mwingine siku zake zimefungwa, mwingine siku zake zimefungwa zaidi ya miaka 7, haoni siku zake zaidi ya miaka 7. Leo ni siku yako. Haya, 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 achia kizazi chake, achia, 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 achia. Huyo mwanamke aliyefungwa miaka 7 anateseka, amefungwa siku zake, habebi mimba, anahangaika, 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 anahangaika. Haya, achia, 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 toka, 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 toka. Kuna mwanamke ninamuona, kuna mwanamke ninamuona pale, kuna mwanamke yuko pale anasumbuliwa, anasumbuliwa na mapepo ya kiukoo, kifamilia, pale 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 pale. Haya, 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 napeteza tetemeko. Kuja hapa, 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 toka, toka. Tetemeko linapita kila mahali, kila mahali, kila mahali, mpaka kule nje, mpaka kule nje, mpaka kule nje, kwenye viti, kwenye viti, kwenye viti. Fire, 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 achia, achia, toka, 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 toka. Nasema achia, nasema achia, nasema achia, nasema achia katika jina la Yesu. Kuna mama namuona yeye ana nyota ya mume wake, yaani kupitia yeye mume wake anatajirika, kupitia yeye ametupiwa majini 7, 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 na amepewa damu kwenye usiku, amelala, amepewa chai ya rangi. Hiyo ni damu, ni agano la damu, ni agano la damu. Huyo hapo, njoo, njoo, vunjika, vunjika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kumekucha, kuzimu achia, kuzimu achia, kuzimu achia, kuzimu achia, kuzimu achia, kuzimu achia, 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 achia. Ah, inua mikono juu, inua mikono juu, sema napeleka moto kuzimu, peleka moto, peleka, peleka moto kuzimu, peleka moto.
Peleka moto. Peleka moto kuzimu. Peleka moto, peleka moto. Ita moto. Ita moto. Ita moto. Peleka moto kuzimu, peleka. Peleka, peleka, peleka. Pia peleka, peleka, peleka. Peleka moto kuzimu. Peleka. Ita moto. Tio, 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 tio. Chafua mazingira ya kuzimu, peleka moto. Peleka, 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 peleka. Tio, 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 tio. Peleka, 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 peleka moto, peleka moto kuzimu. Peleka, peleka. Tio, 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 tio. Peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka. Ndio, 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 ndio. Peleka moto, peleka, peleka, peleka moto, peleka. Ndio, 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 ndio. Yesu, Yesu, Yesu. Peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto. Ita moto. Moto! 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 Fanya hivi, fanya hivi. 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 Moto iende kuzimu. Iachie kizazi cha mwanamke. Moto iende kuzimu. Iachie kizazi cha mwanaume. Sema moto! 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 Sijasikia sauti, sijasikia. Tupeleke moto kuzimu. Iachie kizazi cha mwanamke. Iachie kizazi cha mwanaume. Fanya hivi. Fanya hivi. Fanya hivi. Fanya hivi. Fanya hivi. Aliyeshikwa lazima aachiliwe. Waliyekamatwa na wachawi lazima aachiliwe. Waliyekamatwa na roho ya misukule, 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 misukule wanakuja. Misukule wanakuja kwa moto, kwa moto. Fanya mikono juu. Fanya mikono juu. Fanya hivi. Fanya hivi kama mimi. Fanya hivi. Fanya hivi. Nikisema 1, 2, 3, ita moto na usitulie. 1, 2, 3. Ita, ita, ita moto. Wanakuja, wanakuja, wanakuja. Ita moto, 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 moto. Njoo, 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 njoo. Kimbia, kimbia. Moto wa Yesu kuleta. Njoo, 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 njoo.
Rapasakanda rapakata. Endelea kuita moto, endelea kuita moto, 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 moto kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Waita moto mahali popote uliko, waita moto. Kuna vitu vitaachilia maisha yako, kuna maagano yatavunjika, kuna maagano yatavunjika. Unapoita moto, kuna nguvu zitakuachilia, kuna madhabahu zitakuachilia, kuna maroho yatakuachilia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Moto wa Roho Mtakatifu acha ukakutoe mahali popote ambako uliko umeshikiliwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu Kristo, kile na nguvu ambayo imekuwa imesimama, roho ya Yezebeli acha ikakuachilie kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hebu sema, ee Bwana Yesu, roho ya Yezebeli iliyonishikilia kwenye eneo lolote, eneo la kiuchumi, Eneo la kimahusiano, eneo la kiafya. Ewe Yezebeli, ewe mkuu wa makahaba, ninakuamuru leo, achia uchumi wangu, achia uzao wangu kwa jina la Yesu. Uzao wangu ulioshikiliwa na Yezebeli, saa hii ninaamuru achia tabia zozote za Yezebeli juu ya watoto wangu, juu ya uzao wangu, juu yangu leo hii kwa jina la Yesu ninaamuru sasa, achia, achia. Ewe mwanamke wa kuzimu unayepambana na kibali changu na maisha yangu, na kuamuru leo, achia, achia. Ninaita moto, ninaita moto. Acha nitaje mpaka tatu. Hebu sema moto. Moja, ita kwa nguvu. Mbili, tatu. Ita moto, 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 moto. Ita moto kila mahali, kila mahali. Acha uzao wako kaachiliwe, hata mume wako akaachiliwe, hata kazi yako ikaachiliwe, hata biashara yako ikaachiliwe kwa damu ya Yesu Kristo. Moto wa Roho Mtakatifu, acha ukapenye, acha ukapenye. Moto wa Roho Mtakatifu, acha ukamtoe huyo mtoto wako, acha ukamtoe huyo mume wako, acha moto wa Roho Mtakatifu ukamtoe. Teketeza kila pando, teketeza kazi zote za adui kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Mahali popote hadi wewe kusimama, haraka achia, haraka achia, toka kwa jina la Yesu Kristo, toka kwa jina la Yesu Kristo. Mamlaka yako Bwana, hata ikajifunue, hata ikajidhihirishe, watoto wako kutoka tena, hatua mpya Bwana, kwa jina la Yesu Kristo. Hebu sema Bwana Yesu, hatua mpya, tangaza. Hebu sema hatua mpya katika maisha yangu. Ee Bwana Yesu, ninatangaza hatua mpya. Ee Yesu, hatua zangu zilizokamatwa kwenye ulimwengu wa roho na hii mamlaka ya adui, leo hii ninatangaza hatua mpya, ukurasa mpya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ee Bwana Yesu, ukurasa mpya ukaandikwe ndani ya maisha yangu, hatua mpya ikaonekane juu ya maisha yangu kuanzia leo kwa jina la Yesu.
Sema moto wa Roho Mtakatifu upite kwenye malango ya kuzimu kwa jina la Yesu. Kila aliyenishikilia kwenye shimo, napeleka moto mara ya kwanza, sema moto. Mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba, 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 kwa jina la Yesu. Inua mikono juu. Sasa nataka tufanye kama unapasha. Fanya kama unapasha mikono yako, kutanisha pamoja. Sasa unasema nawasha moto. Wakati unafanya hivyo, unaenda kutetemesha, unaenda kutetemesha. Kila aliyekamatwa anafunguliwa. Wakati unaendelea, endelea, endelea, endelea. Wakati huo kazi ya mikono yako inaachiliwa. Huyo hapo, huyo hapo, kazana, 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 usikubali kuachia, usikubali. Huyo mwanaume anaachiliwa, huyo ni mwanaume anaachiliwa. Roho ya umaskini iliyokaa kwenye mikono ya mwanamke huyo, kazana, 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 kazana. Huyo hapo, huyo hapo. Mwingine amezuiwa asisome, mwingine amezuiwa asifanye biashara. Haya, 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 haya. Biashara iliyokamatwa kuzimu, shamba lako iliyokamatwa, watoto wako waliokamatwa, kizazi chako kilichokamatwa, kazana, endelea. Huyo hapo, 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 huyo hapo. Tetemeko, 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 tetemeko. Endelea, endelea. Kuna watu uchumi wao unaachiliwa. Huo hapo uchumi wako. Huyo hapo, huyo hapo, uchumi wako unaachiliwa. Kazana, kazana. Kuna mtu ya madeni, pepo la madeni imekaa kwenye mikono. Endelea, endelea, endelea. Hiyo hapo, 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 hiyo hapo. Inaondoka, inaondoka, inaondoka. Hiyo hapo, hiyo hapo. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema asante Yesu, asante Yesu. Inua mikono yako juu, sema asante Yesu, asante Yesu. Nafungua mbingu zangu, nafungua malango yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Piga vigelegele, piga vigelegele, piga vigelegele. Kaa chini, kaa chini, kaa chini, kaa chini, kaa chini. Wakati nakuambia kaa chini, nimemwona mtu mmoja ana utajiri, ana nyota ya utajiri, na Mungu amemweka kama mtu mkuu kwenye familia kuondoa umaskini, kuondoa umaskini kwenye kizazi chake, kuondoa umaskini, kuondoa umaskini, kuondoa umaskini. Pisha, pisha. Ninaona nguzo, kunaona nguzo kwenye familia, ninaona nguzo kwenye familia, na moja nyayo zake zimekamatwa, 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 na moja nyayo zake zimekamatwa. Nasikia huyu atainua kizazi chake, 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 nasikia huyu atainua, huyu atainua, huyu atainua, huyu atainua. Namwona binti mmoja anachukia umaskini wa kwao, anachukia umaskini wa kwao, anachukia umaskini wa kwao, lakini roho imesimama, lakini roho imesimama, lakini roho imesimama, inasema hautakuwa tajiri, hautakuwa tajiri. Namwona moja katika jina la Yesu Kristo Nazareti, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Roho ya nyoka, hiyo ni roho ya nyoka, imemeza uchumi wao, imemeza uchumi wao, imemeza uchumi wao. Kuzimu achia watu, kuzimu achia watu, kuzimu achia, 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 kuzimu achia. Ninaona kizazi kinachochukia umaskini kwenye familia. Ninamwona nyota, kizazi kinachochukia umaskini. Ninaona kizazi kinachochukia umaskini. Naona kizazi, Mungu ameamsha kizazi kitakachopambana na malango ya kuzimu kwa ajili ya umaskini. Haya, wako wengi sana, wako wengi sana. Kuzimu kumetaharuki, kuzimu kumetaharuki. Malango ya kuzimu iliyokamata uchumi wako, malango ya kuzimu iliyokamata uchumi wako, malango ya kuzimu iliyokamata nyota yako, kibali chako, hatima yako, ndoto yako, malengo yako, malengo yako, achia, achia, achia. Sikia, sikia, ninaona watu ambao nyayo zao zimekamatwa, nyayo zimekamatwa, Nyayo za wanawake zilizokamatwa, nyayo za wanawake zilizokamatwa, nyayo zao zilizokamatwa, nyayo zao zilizokamatwa, nyayo zao zilizokamatwa. Wanasema hawa wamefungiwa utayari wa utajiri, utayari wa utajiri, watakuwa matajiri, watakuwa matajiri. Sauti inasema watakuwa matajiri, lakini wamefungwa nyayo zao, wamefungwa nyayo zao, wamefungwa nyayo zao. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achia. Kuzimu kumetaharuki, kuzimu chini kumetaharuki. Naona wanaachiliwa, wanaachiliwa waliokamatwa miguu yao, miguu yao, achia. Hii sauti inapenya, inapenya, inapenya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninamwona mtu mmoja anapambana na malango ya kuzimu kwa ajili ya biashara, kwa ajili ya uchumi, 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 kwa ajili ya uchumi. Kuna mama mmoja, yeye ni tajiri, anaota usiku anahesabu hela nyingi, anaota usiku, anaota usiku. Wao ni matajiri sana, wao ni matajiri sana, ni matajiri sana, na umri unaenda, na wanalima na wanafuga, lakini wanang'ang'ana sana, wanang'ang'ana sana. Nasikia sauti inaniambia, ninamtoa kuzimu, ninamtoa kuzimu, kuzimu tapika, kuzimu tapika nyota, kuzimu tapika nyota, kuzimu tapika nyota. Achia, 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 toka, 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 toka. Kuna wamama 12. Sikia, nisikilize. Hao wamama 12 kiasili ni matajiri sana, na wameolewa, na wameolewa, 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 lakini wanapigana na malango ya kuzimu kwa ajili ya waume zao. Wako 12. Hao 12 wanaishi maisha ya shida sana, maisha ya shida. Nasikia sauti inasema nitawatajirisha. Nasikia sauti inasema nitawatajirisha, nami natetemesha, natetemesha malango ya kuzimu, natetemesha, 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 natetemesha malango ya mashetani, malango ya kichawi, malango ya kiganga, achia. Bado hawajatoka hao wamama, bado hawajatoka. Wana nyota kubwa sana, wana nyota kubwa sana, wana nyota kubwa sana. Hawajijui kama wana hiyo hali, hawajijui kama wamefungwa, hawajijui, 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 hawajijui. Bado hawajatoka, bado hawajatoka. Wana nyota ya kifalme, wana nyota, wana nyota kubwa, wana nyota ya kuzuia kifo kwenye familia, wana nyota, wana nguvu ya Mungu ndani yao, lakini wamefungwa. Kamata huyo, kamata huyo, kamata huyo. Kuzimu, tetemeka, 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 natetemesha, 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 natetemesha malango ya kuzimu, natetemesha, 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 natetemesha. Ninamwona mmoja amekamatwa na mizimu ya ukoo. Huyo mwanamke amekamatwa na mizimu ya ukoo wa kwao, maana ana nyota ya kutajirisha familia yake na kizazi chake. Yuko wapi huyo? Yuko wapi? Yuko wapi? Njoo, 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 njoo! Achia, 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 achia. Meanzisha vita katika jina la Yesu Kristo. Hao wamama 12 hawajatoka, hawajatoka, Hawajatoka. Namuona mmoja kajenga rumu moja, lakini nyumba yake ipo. Kuna mtu ametumia nyota yake, kuna mtu amechukua nyota yake, kuna mtu amechukua nyota yake, kuna mtu amechukua nyota yake ya nyumba yake ya self, nyota yake, nyota yake, nyota yake. Anakudhalilisha huyo mtu, anakudhalilisha huyo mtu. Hayo sio maisha yenu, wewe na mume wako, hayo sio maisha yenu. Natetemesha kuzimu, natetemesha, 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 natetemesha. Kuzimu sikia, kuzimu sikia, kuzimu sikia. Mmejipanga kupigana vita, nami nawajia kwa jina la Bwana wa majeshi, ninawasambaratisha, ninawasambaratisha, ninawasambaratisha katika jina la Yesu. Jina la huyo mwanaume mliokamata, jina la mwanamke mliokamata, achia, achia malango ya kuzimu, malango ya kuzimu, achia. Si mnasema haiwezekani, si mnasema haiwezekani, nami nakuja kwa jina la Bwana wa majeshi. Pasua, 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 pasua hiyo madhabahu, pasua malango ya kuzimu, pasua misingi ya kuzimu. Navunja, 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 pasuka, pasuka. Unaweza ingia kwenye maombi ya vita, unaweza ingia kwenye maombi ya vita, unaweza ingia kwenye maombi ya vita, unaenda kuingia kwenye maombi ya vita. Huyo anafunguliwa, huyo anafunguliwa. Pasua, bomoa misingi ya kuzimu, bomoa, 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 bomoa. Watu wanaachiwa, watu wanaachiwa, watu wanaachiwa. Pasua, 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 pasua. Bomoka, bomoka, bomoka. Mwachie huyo mwanaume, mwachie huyo mwanaume, mwachie huyo mwanamke, mwachie huyo binti katika jina la Yesu. Pasuka, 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 pasuka kwa jina la Yesu. Kaa chini, kaa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nyosha mikono huko mbele, nyosha mikono huko mbele. Sema tunatetemesha misingi ya kuzimu. Sema tunatetemesha misingi ya kuzimu. Iachie maisha ya watu. Sema achia. Sema achia wa mama, achia wanaume. Sema achia, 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 achia. Malango yawe wazi, yawe wazi. Malango ya uchumi wako, malango ya ndoa yako, malango ya kazi yako, malango ya afya yako, malango ya watoto wako iwe wazi kwa jina la Yesu. Ninasema kwa jina la Yesu, malango ya kuzimu iliyokamata biashara yako, kazi yako, afya yako, nyota yako, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Inatetemesha malango ya kuzimu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achia. Nyosha mikono huko mbele. Sema wafunguke. Achia miguu yake. Acheni miguu, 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 acheni miguu. Wakafanye kazi, wakafanye biashara, sio kukaa nyumbani tu, sio mama wa nyumbani tu, wafanye biashara. Ninafungua biashara miguu yao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Saidia huyo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pasuka. Nikisema mara ya kwanza utasema funguliwa. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba.
Shangilia, shangilia, piga makofi, shangilia Yesu, shangilia Yesu kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Sema amen. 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 Haleluya. Hii ni salamu ya siku saba. Hii ni salamu ya siku saba. Hii ni salamu ya tarehe 2 mwezi wa 3. Hii ni salamu. Hii ni salamu. Andaa kitambaa chako kwa siku saba. Siku saba. Unasema nafuta machozi. Hiyo siku tutamwambia Mungu, angalia machozi yetu. Angalia machozi yetu. Hii ni salamu. Sema salamu. Sema salamu. Haleluya. Wangapi wanayo furaha? Naona wivu kwa wale ambao leo hawajafika. Naona wivu sana, naona wivu sana. Naona wivu. Haleluya. Goja. Watu wa nje mpo? Sema amen. Tena. Letea hela. Siachi. Nachukua. Kwani mimi nimemwambia niletee? Nachukua na nakula. Sema nachukua na nakula. Eh? Goja, nyamaza. Tena, achie moyo wake. Hiyo vichomi kwenye moyo uiachie. Hiyo vichomi naichomoa. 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 Naingoa. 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 Anasema sisi ni uko? Ina maana kuna kizazi, kuna ukoo ambao huguswi, eh? Sisi tunapenya kote. Mwambie mwenzako napenya, napenya, napenya. Wewe hautazuiliwa na taratibu za ukoo wako. Wewe ni mwana wa Mungu, utapenya na utainuka na utatajirika na utatajirika. Matajiri, matajiri mpo, matajiri mpo. Simama kwa haraka, aliye tajiri simama. Haleluya! Wewe ni tajiri, wewe ni tajiri, wewe ni tajiri. Wewe ni mwanaume tajiri, wewe ni mwanamke tajiri, wewe ni kiongozi mkubwa, wewe umebeba hatima ya wengi, wewe ni mtu mkubwa katika jina la Yesu. Tupungiane. Haleluya. Sema kuzimu bye bye. Kuzimu bye bye. Katika jina la Yesu. Amen. Tukae. Tukae. Haleluya. Nimo ndani ya Yesu ninaburudika. Nimo ndani ya Yesu ninaburudika. Nataka hiyo wimbo uwe kwako, uwe kwako, uwe wako na uburudike katika jina la Yesu. Haleluya. Isaya 14 mstari wa 9 na kuendelea. Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu. Mwambie mwenzako, Mungu ana nyota. Sema kuna nyota za Mungu. Sema kuna nyota za Mungu. Sema kuna nyota za Mungu. Mimi ninashangaa Watu kuamini uchawi kuliko Mungu. Mungu ana nguvu na anaweza kukupa nyota, maana ana nyota zake. Mimi ninaumia ninapoona watu wanaamini nguvu za giza, uchawi, uganga kuliko Mungu aliye hai. Kuliko hiyo inauma. Hiyo inauma. Hiyo inauma. Lakini mimi nina neno moja. Nguvu ya Mungu ipo na inafanya kazi hata sasa. Amen. Hamna aliyetendewa tangu tumeanza maombi hapa. Aliyetendewa. Kuna mtu ametendewa, ana ushuhuda saa hii. Njoo kama una ushuhuda, kimbia. Ushuhuda wa sasa hivi. Kampuni ina nini? Tunakupa hiyo kampuni yako katika jina la Yesu. Hiyo kampuni yake aipokee, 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 aipokee. Nani ametendewa saa hii kitu kikubwa? Kitu kikubwa saa hii. Sasa hivi mtaangalia kamera. Aliyetendewa kitu kikubwa saa hii, kimbia sasa hivi. Sasa hivi, subiri kwanza, kaa pale. Sasa hivi ametendewa sasa hivi. Sasa hivi aliyetendewa sasa hivi. Wewe ndio ulitendewa sasa hivi. Ulikuwa na shida gani? Ulikuwa na shida gani?
Hospitalini nilikuwa nimeambiwa ni pressure.
Ulikuwa uko na pressure.
Ndio. Nilivyokuja hapa mahali hapa nikasikia vichomi vinatoka hapa moyoni. Nikasikia vinachomoka. Ninamshukuru Mungu, ninajisikia vizuri saa hii.
Sifa na utukufu ni kwa nani?
Ni kwa Bwana Yesu shujaa wa msalaba. Kupitia ushuhuda huu Mungu akanitendea.
Tayari. Anasema amesikia mshale umechomoka. Na wewe hiyo shida ichomoke. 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 Karibu mama.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Shikamoo mama yangu.
Marhaba mwanangu.
Unaendeleaje mama?
Namshukuru Mungu ni mwema.
Unajua nakupenda eh? Si unajua nashukuru.
Ananipigania hata mimi nakupenda. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu alivyokuwa akisema mishale, nimeona biashara yangu ikifunguliwa kutoka kuzimu. Kwa hiyo nina imani biashara yangu imefunguliwa na wateja wangu waliozuiliwa Mungu amewaachia kutoka kuzimu.
Ndio, ndio. Yes.
Jina la Bwana liinuliwe.
Amen. Unajua mama nakupenda. Unajua usimwambie mtu.
Yes.
Usimwambie mtu.
Bwana Yesu asifiwe.
Nini Mungu amekutendea?
Nilikuja hapa na
Mungu amekutendea nini saa hii?
nilikuwa na vidonda vya tumbo, lakini najisikia niko vizuri.
Amen. Kila mwenye vidonda vya tumbo, weka mkono tumboni. Una vidonda vya tumbo? Weka na wewe hapo. Huu upako upenye. Pona. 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 Amen. Ndio mtumishi. Angalia picha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nilikuwa nasikia maumivu chini ya kitovu, lakini baada ya mtumishi kusema nachomoka pale ulipowekwa, nimesikia maumivu yametoka. Sasa hivi mimi ni mzima wa afya njema, sisikii tena maumivu popote ninapoumwa.
Hallelujah. Mungu akubariki sana. Ehe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi namshukuru na mguu nilikuwa nachechemea, natembea huku nachechemea, lakini namshukuru Mungu sasa hivi naweza hata kurukaruka.
Hebu ruka ruka. Ruka ruka. Hebu nenda. Nani ambaye hawezi tembea vizuri? Anza kutembea kupitia ushuhuda huu. Tembea saa hii. Ehe. Anza hivyo. Simama kabisa. Simama, tembea. Tembea. Ehe. Nenda mpaka kule mama. Oh. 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 Pokea upako wa kutembea.
Pokea upako wa kutembea. Huyu mama ana imani. Alisimama ana imani. Alisimama, mshike mkono. Mshike mkono atembee. Ile upako uliokunyanyua wewe katika jina la Yesu. Amen. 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 Mama umepona. Kanyaga kabisa. Si urudi wewe urudi. Wewe urudi. Kwani kuna mtu ana shida? Hii leo ni raha. Shikamoo Monel. Unaendeleaje? Ndio mtumishi.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Christina. Nilikuwa naumwa na tumbo na mgongo na macho, lakini baada ya mtumishi kuomba, nilikuwa nimekaa pale nikasikia mwili umeachia, nikapona. Mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki, akupe maisha marefu.
Amen. Ndio kaka, Mungu amekutendea nini?
Amina. Kwa majina anaitwa Daniel Saro. Mungu amenitendea. Kuna saluni nimeifungua mwaka jana mwezi wa 11.
Ushuhuda wa saa hii.
Ndio. Ambapo ndani ya wiki hii tokea nilipofungua saluni nilikuwa napata wateja kwa maombi ya Safina, nilikuwa naomba na redio. Na ndani ya wiki hii kwa mwaka huu, ndani ya wiki hii sasa nikawa naona sintoelewa, sintofahamu, wateja hawaonekani, hawaji. Ni tofauti na mwanzo. Na jana nikaona, jana sikuwa na wateja kabisa. Nikakumbuka Alhamisi iliyopita sikuja Safina. Nikasema Mungu nisaidie nipate wateja ambao nitapata nauli ya mimi kuja Safina leo. Sijakaa sawa, nikapata wateja ukweli. Na nikatimiza nililolisema, nikaja Safina leo. Leo hii nimetafuta na wateja wanataka waende wakahudumiwe saa hivi hivi.
Nenda ukatajirike sana, uwe na saluni ya kisasa, watu wakubwa wakuje kwako. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Mary Marandu. Jana usiku niliota kwamba nimeshikilia watoto wangu ninatoka kwenye shimo.
Umetendewa nini saa hii?
Nilivyoamka asubuhi nikawa naumwa sana. Wakati unaomba ukasema kuna mtu ambaye aliota usiku, nikasikia vitu vinaachia.
Kwa hiyo umefunguka.
Kwa sasa hivi naona mwili uko mwepesi.
Enda, Mungu akubariki. Mungu kakutendea nini? Sekunde moja.
Wanasafina, Bwana Yesu asifiwe. Mimi wiki nzima kuna dada nilipanga kufanya naye biashara ya jumla, kila nikimpigia simu ananiambia nakuja nakuja, lakini jana nikampigia simu akapokea, lakini iko hewani, lakini haongei. Lakini baada ya mtumishi kusema tupashe mikono tupashe mikono, yule dada amenipigia simu.
We unamdai?
Hapana,
Mnafanya naye kazi tu.
ndiyo.
Endeni mkafanye biashara. Ndio. Ni message ya hela
Ya kazi.
ya kazi. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Pendo. Nilikuwa nimetafuta kazi kwa muda mrefu, nimeacha namba sehemu mbalimbali na barua maombi sikupata. Lakini nikiwa hapa kwenye maombi sasa hivi nikakuta miss call tatu, nikatoka nje, nikaenda nikapiga moja, akaniambia kwa tunakupigia kwa sababu ya kazi, lakini kuna watu wameshakuja, naona kama watapokelewa, subiri kwanza. Wakati nimekaa hapa sasa hivi hivi, ananitumia message tena ananiambia wewe njoo kazini saa 9, wale watu nilikuwa nimeona vibaya, kwa hiyo wewe ndo unatakiwa kuingia.
Wewe usiye na kazi, nenda kazini kwa jina la Yesu. Hii ndo tunataka. Katembea.
Ndio.
Njoo. Njoo, mwachie. Hii ni raha, hii ni raha. Unaitwa nani? Tembea basi. Tembea jamaa yangu. Alikuwa atembei muda gani?
Hajatembea na wiki sasa, aliumwa tu akaanza kukomaa miguu akawa atembei. Leo nilivyokuja hapa, nilivyoingia getini, nilivyopakwa tu mafuta akaanza kutembea.
Haleluya! Mambo yako yatembee, yaliyosimama yatembee. Mkumbuke nahubiri, ninahubiri. Ibada bado, kumbuka nahubiri. Haya ndio mahubiri kwa vitendo.
Nenda, Mungu akubariki. Mtumishi, mahubiri wangu muda bado. Ndio dada.
Yesu asifiwe. Nilikuja hapa nilikuwa naumwa na kichwa, lakini baada ya mtumishi alipokuwa anahubiri nikawa nasikia moyo unawaka moto, lakini baada ya maombi nashukuru Mungu naendelea vizuri. Na pia nilikuwa na ushuhuda, mimi kwenye familia niliyoolewa walikuwa wakizaa watoto wawili wanaachana, lakini na mimi nikawa nimezaa mtoto wa kwanza tukaachana. Nikamwambia Mungu, sitaki, tumbo langu halitazaa watoto tofauti na mwanaume uliyenipa. Basi tukaja tukaachana kwa miaka 3, lakini nashukuru Mungu tukaja tukarudiana tena, tukazaa tena mtoto wa pili, tukaja tukakaa tena, tukaja tukaachana tena. Nikamwambia Mungu tumbo halitazaa mtoto tofauti. Nikaja tukarudiana tena, nikamzaa mtoto hapa. Baada nimejifungua mtoto, nikafika mahali nikawa napoteza fahamu, yaani naanguka tu napoteza fahamu, nang'ata ulimi. Lakini kupitia ushuhuda huu namuomba Mungu anisaidie, aniondolee hali zote.
Hii imeondoka katika jina la Yesu. Amen. Baba, ni ushuhuda wa sasa hivi.
Bwana Yesu asifiwe. Watoto 8, nimebaki na watoto watatu. Watoto walikuwa wanazaliwa na uzito wa rekodi, lakini baada ya muda si muda naishiwa na mtoto anazaliwa na kama milioni 10 nyumbani, milioni 20. Inaisha mpaka deni na uguza mtoto, ndio mtoto anakuja anafariki na baki na madeni na mtoto namkosa. Katika watoto 8 nimebaki na watoto watatu, mmoja huyu hapa na wa pili huyu hapa, watatu ndio hayupo.
Mungu atakutetea, atakupigania katika jina la Yesu. Ameguswa. Mama, Mungu amekutendea nini?
Miguu imepona baba.
Ulikuwa na shida gani?
Nilikuwa na miguu inaniuma, nililazwa hospitalini, nikaumwa, nikalianguka. Watu wakasema huyu mama ana pressure, wanatafuta pressure waioni. Baadaye nikakaa wiki 2, nikafunga macho, siongei, sifanye nini. Lakini kwa uwezo wa Mungu sasa hivi natembea tena, nafanya hivi.
Hebu twende. Ni uchokozi wangu, kapona. Mungu amekutendea nini?
Yaani nilipoingia getini pale ilikuwa naumwa na tumbo kuanzia jana. Nikasema hata kama ni saa 3 nitaenda tu kwa imani yangu. Nilipofika tu getini tumbo imeachia.
Na hutaumwa tena. Amen. Haleluya. Hii ni salamu ya tarehe 2. Chukua leso, futa machozi, kilio chako kimesikika, kimeisha. Haleluya. Bado uko na mimi? Nani imani yake imekuwa? Nani imani yake imekuwa? Nani imani yake imekuwa kubwa? Pokea nyota ya Mungu. Pokea nyota ya Mungu katika kila eneo. Pokea nyota. Amen. Amen. Mwanzo sura ya 7 mstari wa 1. Bwana akamwambia Nuhu, ingia wewe na jamaa yako yote katika safina, kwa maana nimekuona wewe u mwenye haki mbele zangu katika kizazi hiki. Bwana akamwambia Nuhu, ingia wewe na jamaa zako yote katika safina, kwa maana nimekuona wewe u mwenye haki mbele zangu katika kizazi hiki. Uwe mwenye haki katika kizazi chako katika jina la Yesu. Ninarudia tena, uwe mwenye haki katika kizazi chako chote katika jina la Yesu. Amen. Mwanzo 15 mstari wa 16. Mungu anamwambia Ibrahim, na kizazi cha nne kitarudi hapa. Sema na mimi nitarudi hapa kwenye baraka. Sema narudi kwenye baraka. Sema nitarudi kwenye baraka. Mungu akamwambia Ibrahim, kizazi cha nne Kitarudi hapa. Sema na mimi ninarudi. Sema narudi. Sema narudi. Sema narudi kwenye baraka, kwenye uzima, kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye ndoa, kwenye afya. Sema narudi. Sema narudi na utajiri. Wangapi wanaelewa? Kizazi cha nne kitarudi hapa. Kama walikuondoa kwenye eneo lako, utarudi kwenye eneo lako. Walikuondoa kwenye nafasi yako, utarudi kwenye nafasi yako. Utarudi, asema Bwana wa majeshi. Anasema kizazi cha nne kitarudi hapa, maana haujatimia uovu wa Waamori bado. Sema bado. Sikia Kutoka 17:16. Napenda huu mstari. Naenda kumalizia. Bado hii ndio tunaanza leo. Hii tunaanza leo. Kutoka 17:16. Akasema Bwana ameapa. Sema Bwana ameapa. Bwana atakuwa na vita na Amaleki, kizazi baada ya kizazi. Mungu awe na vita na adui zako kizazi baada ya kizazi. Yaani kizazi kwanza kikitoka awe na vita. Bwana awe na vita na kizazi cha wakuchukiao. Bwana awe na vita na uzao wakuchukiao katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Kutoka 32 ule mstari wa 13 kama sitakosea. Neno linasema hivi. Neno linasema, mkumbuke Ibrahim na Isaka na Israel watumishi wako, ambao uliwaapia kwa nafsi yako na kuwaambia, nitazidisha kizazi chenu mfano wa nyota za mbinguni. Hey. Sema nitazidisha kizazi chetu. Sema Mungu zidisha kizazi changu. Mungu zidisha kizazi changu, kizazi cha biashara, kizazi cha matajiri, kizazi cha wacha Mungu, kizazi cha kufanikiwa. Zidisha kama nyota za mbinguni. Kizazi chako kizidishwe katika jina la Yesu Kristo. Nasema kizazi chako kizidishwe. Umelia sana, unasema kwetu ni maskini. Mungu aizidishe kizazi chako, kiwe kizazi cha kitajiri, kisiwe kizazi cha magonjwa, kisiwe kizazi cha kuzika, kiwe kizazi cha afya, kiwe kizazi cha watu hodari, watu wenye nguvu, watu mashujaa, watu ambao historia itawaandika. Anasema mkumbuke Ibrahim na Isaka na Israeli watumishi wako, ambao uliwaapia kwa nafsi yako na kuambia, nitazidisha kizazi chenu mfano wa nyota za mbinguni. Tena nchi hii yote mlioienea nitakipa kizazi chenu, nao watairithi milele. Sema nitairithi milele katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Naombeni nisome Zaburi ya 10 jamani. Zaburi ya 10 mstari wa 6. Zaburi ya 10 mstari wa 6 inasema hivi. Kitabu cha Zaburi sura ya 10 mstari wa 6 inasema, asema moyoni mwake sitaondoshwa. Sema nasema moyoni mwangu sitaondoshwa kwenye utajiri, kwenye baraka, kwenye uzima, kwenye kuinuka. Sema sitaondoshwa kizazi baada ya kizazi, sitakuwamo taabuni. Kizazi baada ya kizazi. Jitoe, sema sitakuwamo taabuni. Kizazi baada ya kizazi. Maana yake kizazi chako kitakapokuja kisiwepo kwenye taabu. Kizazi cha kizazi, kizazi cha watoto wako kisiwepo kwenye taabu, kisiwepo kwenye taabu. Kama Kwenu kuna laana. Tangu leo hii hiyo laana tumeifuta. Kuanzia hapo kwako ulipo, wewe ni kizazi kilichobarikiwa, ni kizazi kilichotolewa kwenye taabu, ni kizazi kilichoingizwa kwenye baraka katika jina la Yesu. Zaburi ya 102. Tunamalizia Zaburi ya 102 ule mstari wa 18.